Ni safu za milima ya Uluguru hapa manispaa ya Morogoro kwa zaidi ya siku 7 sasa ikiteketea kwa moto. Mamlaka ya Huduma Misitu Tanzania TFS, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na wananchi wanaozunguka safu hizo tayari wameanza zoezi la kuuzima moto huo. Chanzo cha moto huo kinadaiwa kuwa baadhi ya watu wanaofanya shughuli za uwindaji na kilimo kuchoma maeneo ya mashamba, huku wengine wakitumia imani potofu kwa kuchoma milima hiyo, na endapo moto huo utafika mbali, basi umri wake wa kuishi anaamini kuwa bado ni mrefu. Kutoka hapa mkoani Morogoro, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Moja ya changamoto kubwa ambayo tuko nayo sisi hapa katika hifadhi yetu ni uchomaji moto katika hifadhi, ambao pia hata mwaka huu tumeipata. Tarehe 14 ulitokea moto katika eneo la mtaa wa Bigwa Kisiwani, ambapo moto huu ulianzia nje ya hifadhi kwenye maeneo ya mashamba, lakini baadaye ukaingia katika hifadhi. Moto huu uliweza kudhibitiwa ukaisha, lakini kesho yake ukaibuka moto sehemu nyingine katika mtaa wa Uwalimu. Mtaa wa Uwalimu ulianzia nje, lakini napo baadaye ukaingia mpaka kwenye hifadhi. Napo moto huo ulidhibitiwa, ingawa kuna maeneo ambayo moto haufikiki kabisa, ni kwenye juu kabisa kwenye majabali ambapo watu hawawezi kufika kule, ndio ulifika moto kule pia, ambapo watu hawakuweza kufika kuuzima moja kwa moja, lakini tulitengeneza kitu tunaita fire break kuzuia usiweze kusambaa. Kwa ile eneo tu likishaungua lote hauwezi kuendelea tena baada ya kutengeneza hiyo fire break. Ukao umeisha hilo eneo. Tarehe 16 tena umetokea moto katika mtaa mwingine unaitwa Bong'ola. Bong'ola nako tumeenda kuuzima leo. Tumeweza kufanikiwa kuuzima kwa asilimia kubwa, lakini kuna eneo ambalo pia nalo mbaki vipande vidogo vidogo ambao moto unaelekea kwenye eneo la mto. Kwa hiyo tukauacha kwamba ukifika kwenye mtoni pale utazima. Sasa wakati tunarudi tena kwa ajili ya kuenda hapo na kuangalia mikakati tufanye nini, tunakuta tena moto mwingine umezuka hapa kwenye eneo la Bigwa Kisiwani hapa juu kidogo ya ofisi yetu. Kwa sasa hivi ndio tuko katika operation hiyo, tunaendelea, vijana wako juu tayari wakiendelea kudhibiti huo moto. Kwa changamoto kubwa hii kama nilivyosema awali, ndio changamoto kubwa ambayo ipo katika hifadhi yetu. Na vyanzo vikuu vya moto mara nyingi inakuwa ni uandaaji wa mashamba. Wananchi wa eneo hili wanapoandaa mashamba wanachoma. Kwa mara nyingi wanajisahau, wanausahau moto na mpaka unaingia kwenye hifadhi. Lakini wakati huo pia tumegundua kuna uharibifu ambao unafanyika. Kuna katika eneo hili la Uwalimu tulipoingia ndani ya hifadhi, sasa kulikuwa na moto ambao ulikuwa huko nje, lakini tumekuta pia ndani ya hifadhi kuna tanuru la mkaa. Tumekuta kuna tanuru la mkaa. Tukahisi pia inawezekana pia moto unaweza kuwa ulianzia pale. Kwa hiyo nao tunaweza kuona kwamba inaweza kuwa sababu, ingawa katika hifadhi yetu changamoto hii ya uchomaji mkaa ilikuwa haipo, lakini kwa jinsi ambavyo tumeona huko, tumeona kuna tanuru la mkaa. Kwa hiyo inaanza kuonekana kwamba kuna hii mambo ya uchomaji mkaa ambao pia imeweza kusababisha moto ukatokea katika hifadhi. Kwa hiyo ni kama nilivyosema ni changamoto kubwa tulionayo, lakini kuna sababu zingine ambazo zinazosababisha kuanzisha kwa moto. Kuna wawindaji wanawinda vinyama vidogo vidogo vinaitwa ndezi, na uoga wanatumia moto, na mara nyingi inasababisha moto uendelee katika hifadhi. Lakini pia kuna kasumba tu ya wenyeji wa huko, wanasema wanaanzisha moto tu kwa ajili ya kuangalia, hasa kuangalia mkono wake, kwamba akianzisha moto ukienda zaidi ni kwamba bado ana maisha marefu. Kwa hiyo nao ni kitu ambacho ni kulingana na maelezo ya watu, wanasema ni kitu ambacho pia wanafanya kwa ajili ya kuangalia umri wake. Kwa hizi ni vyanzo ambavyo vinasababisha moto utokee katika hifadhi. Basi sisi kama hifadhi mpaka sasa huwa tunatoa kila wakati, kila mwaka tunakuwa na tunaita kampeni za moto. Tunatoa elimu kwa vijiji vyote vinavyozunguka hifadhi yetu juu ya hasara zinazotokana na moto, umuhimu wa kuhifadhi na mambo kama na hii kitu tunatoa kila mwaka, semina tunatoa kila mwaka. Kwa ni kwamba elimu kama ni elimu wananchi wameshapata sana ya mambo ya Umuhimu wa hifadhi na hasara zinazotokana na moto. Lakini tu sasa tunashindwa kuelewa kwamba kila wakati, kila mwaka, ni mwaka jana tu tumekuwa na unafuu kidogo, labda pia kwa sababu mvua ziliwahi kunyesha.
Mmefanikiwa kukamata watu wangapi katika operesheni yenu?
Kwa leo, kwa mwaka huu bado hatujamkamata hata mmoja. Tuko katika utafiti kumjua mwanzilishi ni nani ambaye alianzisha. Kwa bado hatujamkamata aliyeanzisha kikweli katika maeneo yote.
Nini wito wako?
Na katika zoezi la kuzima moto, je, mmeshirikisha wale wanakijiji ambao mnawakuta katika maeneo husika ama linakuwa ni zoezi la TFS pekee?
Katika kuzima moto mara nyingi tunashirikisha wadau mbalimbali. Lakini kwa mwaka huu tumekuwa tumeshirikiana na kwanza na zile katika kila kijiji tunao wanakamati wa mazingira. Kwa hiyo wale tumeshirikiana nao wanakamati husika katika vijiji, katika mitaa yote, kwa sababu hii ni mitaa, tumeshirikiana nao katika kuzima, lakini pia tumeshirikiana na wenzetu wa jeshi la zimamoto fire katika kuzima.
Wito wako sasa kwa jamii au wakulima, lakini hao wasakandezi na mila zao.
Wasakandezi.
Unajua mila za Waluguru ambazo vile vindezi inasemekana kwamba wao wanavitumia wakati wa kucheza wali wao. Sasa nini wito? Unawaambia nini hizo mila za kucheza wali kutumia sijui hivyo
Yaani kwanza wito wangu mkubwa kwa wananchi wote wanaozunguka hifadhi hii ni kwamba hifadhi hii ina umuhimu sana kwa wanyama, kwa wanadamu. Kwanza katika hifadhi kuna vyanzo vya maji. Katika hifadhi hii ndio chanzo kinachopeleka maji kwa mkoa wote wa Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Sasa tunavyoendelea kuchoma msitu, maanake vyanzo tunaviharibu. Maanake mwisho wa siku maji yatakosekana, maanake tutaharibu uhai wa watu. Kila siku tunasema kwamba maji ni uhai. Kwa maji yakipotea, maanake watu wa Morogoro, wa Pwani na Dar es Salaam wanakosa maji. Kwa tunapochoma moto ni jambo ambalo tunaenda kuleta kifo kwa wananchi. Kwa hiyo tusichome moto. Tulinde hifadhi yetu kwa sababu inatupatia hayo mahitaji yetu. Lakini katika hifadhi kuna bioanuwai nyingi ambazo ni muhimu kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tuzitunze, tusichome moto. Na hizi mila ambazo tunasema kwamba mtu anachoma tu moto kwa ajili ya mwingine kutafuta hizo ndezi au kwa ajili ya kuangalia mkono, ni mila potofu kwa kweli. Ni mila potofu ambazo hazina maana yoyote. Tuziache tu ili tuweze kufanya nini? Kutunza hifadhi yetu. Lakini katika swala zima la uandaji wa mashamba, ningependa pia kuwashauri wenzetu wa kilimo waweze kupeleka njia zingine ambazo zitawasaidia wananchi kuandaa mashamba zaidi ya kuchoma shamba. Naamini kwamba hata kuchoma, mtu akilichoma shamba hata ile mbolea anaichoma. Kwa hiyo ni mwisho wa siku hawezi kupata mazao mazuri. Kwa hiyo kuna njia nyingine ambazo ni nzuri ambazo watu wa kilimo wanaweza wakapelekea wakaweza kuandaa zaidi ya kuchoma moto.